Mimi nataka niseme moja ndugu yangu. Hivyo unayo nguo ya bahati?
Kwa bahati.
Bali kwamba labda kuna siku unaona mambo yako yaendi, kuna mimi kuna nguo fulani nikivaa mambo yangu yanakuwa mazuri.
Yeah. Sijai kulifikiria hilo.
Unajua ulifikiria?
Nguo ya bahati tena.
Wewe Job bin Suleiman?
Ila unaweza ukawa na nguo unaipenda.
Mimi najua rangi. Mimi na rangi yangu ya bahati.
Kuna nguo unaweza kuwa unaipenda.
Una rangi yako ya bahati.
Yes, green on Friday.
Green?
Na umeijuaje?
On Friday.
Kodi hiyo.
Tufundisheni nujumu hizo.
Kocha?
Nujumu.
Kocha ana.
Mambo na kijani.
Basi wewe unafanana sasa na mtu mmoja.
He?
Ndani kabisa ni hayo nimesikia mimi nimefurahi sana. Lakini unajua imani sometimes kila mtu na imani na mtu mwache, usimzuie mtu kuishi katika imani yake.
Ndio.
Bana striker bwana ilitua hapa likasahau viatu vyake vya bahati.
Wewe.
Striker alikuwa lina viatu vya bahati. Alafu kumbe vilikuwa havipo hapa, vipo kwa Ivory Coast.
Umetaja mpaka na nchi.
Mpaka nchini wenyewe kwa watajua wenyewe, yani Ivory Coast vipo kwa sasa. Striker kutua hapa Ivory Coast huko, AFCON huko.
Viko AFCON.
Sasa striker kutua hapa kwa bahati mbaya sasa akabidi ajiamini kwamba mimi si mchezaji bwana, hata tutumie hata hivi. Sasa akajiona ajielewelewi yani, keki piga mepama, kipiga mara kipa kacheza mara kaingia tobo, mtu kaitoa kona, hapana.
Chagui jembe. Kuna namna.
Sasa kuna mafaona mwenzie tena, tupo wawili hapa, afu wote wapya. Mbona huyu kama anakuja kuja? Striker bwana ikabidi aagize aombe viongozi, bwana mimi bwana na viatu vyangu vipo Cote d'Ivoire. Ehe, sasa namba brother hii hapa hii. Mtapigia mpigeni, ongeni na brother.
Vitume.
Kama kuna namna yote mkafanya. Wakasema haina shida, tunaye mtu alienda kuangalia AFCON na anarudi baada, yani yupo anarudi, yani atuangalia nusu finali.
Vije. Kwa wakutane ampatie mzigo.
Sasa kabisa brother akonektiwe na huyo mtu ambaye atakayerudi kuja huko.
Kaka yake. Do.
Sasa hiyo shughuli ya kumsumbua huyo mtu yani mpaka vikatua tu Dar es Salaam. Kutoa tu Dar es Salaam sasa vitoke tu Dar es Salaam vielekee huko.
Mwisho wa leo.
Walipokuwepo.
Kwenye nyuki.
Alipokuwepo. Sasa ikabidi vitoke, vilitoka ile mechi ilikuwa lini?
Jamani.
4, sawa. Ushaelewa vizuri. Sasa vitoke pale siku hiyo hiyo ya game hiyo asubuhi vibidi vitoke vikafika kule mchana wake kabla mechi vikafika, striker likavaa viatu.
Kabla ya mechi. Ala, kilichotokea.
Kuvaa likaenda uwanjani. Kapanguza mtu, ni akazungusha kule lakini kampiga mtu mguu kulia mmoja ushoto.
Kwa bahati vile viatu ilivyokuwa navyo.
Yaani kama kwa bahati ya viatu.
Chuma.
Chuma kikaingia kama bahati ya viatu na chuma kikaingia vile vile.
Kwa bahati.
Kwa bahati So maneno yangu yani hayo ni viatu vya bahati vinaitwa hivyo.
Kwa bahati ile ile ya viatu.
Sasa watu wakasema vikichanika je, sharti kambua sishone. Ana kiroba kipo Ivory Coast.
Kiroba cha viatu.
Afipo vingine.
Eti asishone.
Ana kiroba kipo Cote d'Ivoire. Kwa hiyo mtaviona viko vingi sana hivyo viatu. Ana kiroba yani masharti tu kwa matakiwa kila kiatu kije kimoja kimoja.
Bana, sasa umelizungumza hili, tuwaombe kwa dhati kabisa Azam TV mechi ijayo wa vizumu.
Ijayo. Omuzumu Bana please.
Tuvipate.
Omuzumu vyeupe, vyeupe, vyeupe.
Watu tunavihitaji tuvione. Vyeupe.
Utaviona vyeupe.
Leo una
Afu hiyo.
Hawezi kwa sababu wenyewe wanajua pia viongozi kwamba huu mzigo huu wa bahati, na ndio maana ule mbavu wengine alisimama kule juu akapiga makofi.
Sasa wewe bana wewe. Ndio, mzigo umefika.
Sports Arena.